Bwana amenipa ujumbe huu nilipokuwa nikitafakari kwa habari ya kusema, nikasema Bwana nipe kile unataka useme na kanisa lako. Basi akanipa maneno haya mazuri sana, kumcha Bwana au umuhimu wa kumcha Bwana. Unaweza kusema umuhimu, unaweza kusema faida za kumcha Bwana. Andika msingi ni Zaburi 128, iko mstari 6 tu, sitaisoma yote, mstari wa kwanza hadi wa 6.
Watakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikawe na Israeli.
Yesu ninakushukuru. Lakini nikakuta ajenda yake pale kubwa ni watu wamche yeye. Sasa kumcha Bwana ni kitu gani? Si mzuri sana wa kujua tafsiri za maneno, lakini nikajaribu kuliona kumcha Bwana, nikaona ni kama nataka kusema ni kuishi kwa kufuata maagizo yake au sheria zake, au mtu kuishi akiwa na hofu ya Mungu wake, kuwa mtii na mtendaji wa yale anayoagizwa, sheria zake, na kuwa na hofu kwa maana ya kuwa mtii na mtendaji wa yale Bwana anaagiza. Jamani, amina. Inaweza ikawa ndio inajumlishwa na maneno hayo mawili, kumcha, au neno hilo kumcha Bwana. Sasa nikatazamishwa Yakobo 4:17, kama unaweza kusoma haraka.
4 mstari wa 17. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Asante sana, na mimi nitasoma mstari huo huo. Mtu ambaye hafanyi lile jambo jema analojua kwamba anapaswa kulifanya anatenda dhambi. Na ana Biblia kama hii alikuwa nayo, si nani hapa, si Nuru? Watu wawili walikuwa nayo. Anasema basi mtu ambaye hafanyi lile jambo jema analojua kwamba anapaswa kulifanya anatenda dhambi. Ndipo hofu yangu ikaongezeka kwamba ninaweza nikawa ninatenda dhambi nyingi pasipo kujua kwamba natenda dhambi, ila nimejitahidi dhambi zinazosemwa dhambi sifanyi, lakini kumbe kupo kutolifanya chema ambalo unajua ni jema na ulitakiwa kulifanya hujalifanya, ambalo ndio linatupelekea kule kumcha Bwana, kwamba ikawepo hali ya kutofanya, kwa maana ya kutotii, kwa maana ya kutoenenda kwa hofu, kwa maana ya kutotenda kile ambacho Bwana anataka utende. Kwako moja kwa moja umetenda dhambi. Wengi wetu kwamba kwa kweli nimesema Yesu ni Bwana, halafu bado niwe nafukuzia mke wa mwenzangu. Lakini inaonekana kumcha Bwana kuna dai kuishi kwa kufuata yale anayoyataka huyu Mungu. Ndio uchaji, kuwa na hofu ya kile Mungu anachokuagiza unakifanya, wewe unakuwa uko salama. Lakini kivingine inaonekana kabisa ni Unajua, yani yeyote mwenye akili timamu anajua hili nitakiwa kufanya, ili Mungu wangu anapendezwa nifanye. Sasa nisipofanya, maana yake mimi nimejihalalisha, mimi sio mcha Mungu, mimi nimeacha kabisa, sishughuliki na Mungu tena, lakini nashughulika na taratibu za maisha yangu. Nikakiogopa kitu hicho sana, hata kiliponikalia nikasema, mbona jambo hili ni gumu. Zaburi ile inasema heri, anayo heri yule ambaye anamcha Bwana. Nikawa naangalia neno hili heri, ili aweze kulisemaje heri kwa tafsiri za mimi, nikakuta inaweza kuwa na maana ya kwamba ni bora au inafaa au ni vizuri au inatakiwa au ni salama kumcha Bwana. Nakuta maana kama si Mungu, ila ninajua hili jambo ni jema, nimetakiwa kufanya, sifanyi, nimetenda dhambi. Anayenielewa mimi nimeshughulishwa na hiki kifungu sana. Nikasema Mungu nisaidie. Tunajitahidi kwa kweli, kama nilivyosema hivi, nikute tu Patrick yupo tena. Ukifika tu kilabuni alafu uka kama unapita hapa ukakalia benchi, dakika zitapita mbili watanipigia simu. Moke sasa huyu huku vipi? Niliwahi kuambia, waliniambia hey, amepiga pombe huku nani wa nikasema wewe mzee, alikuwa anaitwa Masimenti. So wewe Masimenti, ni kweli kwamba habari hizi kwamba akapiga ile jua lilikuwa kali mchana, ametoka shambani, akapiga ile kalita kamoja wakati jua ni kali sana. Sasa wale walikuwa ni mshirika wa kanisa pale. Wewe mtu wako amegugumia huku. Nikasema wewe Masimenti. Akasema baba, yani umekuta nimeka kweli, umekuta nimekaukiwa, nimegugumia. Alikuwa mwongofu mpya. Kwa nikamsaidia baba. Sasa sio mambo ya kawaida, sio rahisi, sio nyepesi, eti mtu ambaye wa kanisani ukajitumbukiza katika mambo. Lakini kwa habari ya kumcha Bwana nimeogopa, inaonekana kabisa wengi tunaweza kuwa tunachapa dhambi kwa sababu tunajua hili ni jema, ninataka kufanya lakini sifanyi, tayari ninatenda dhambi. Yaani ndio tafsiri yake. Mungu anaona unatenda dhambi, maana huna hofu naye, hutaki kukubaliana naye, kumtii, tayari ni mtenda dhambi. Sasa Mungu nisaidie. Kama pia wapendwa, mmoja mmoja ataelewa, akawa ana mtazamo fulani, ageuke mara moja ili awe salama. Huyo mtu anafanya inavyotakiwa, yani anafaa, yuko katika hali sawa, anayemcha Bwana. Biblia ni neno la Mungu jamani, amina. Na linaposema linasema na watu wa Mungu. Sasa Mungu Baba yetu anatupenda sana, na kwa sababu anatupenda hajatuficha kitu. Lakini mtaani mahali pako pa kukaa ni hapa. Najua walimu tuna shida. Sitting plan, nataka kuona nikiingia darasani mwanafunzi gani namuona wapi. Ndio shida za walimu pia. Kwa unapokosa hapa, akili yangu inaniambia hayupo. Lakini mbona alisalimia, alishukuru na Mungu? Kwamba Mungu anavyotupenda, anavyotuwazia mema, anavyotujali, anatoa maelekezo, maana hapendi hata mmoja apotee. Na ndio sababu akamtoa mwanawe wa pekee ili aje.
Kutafuta na kuokoa kilichopotea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Liko jambo Mungu anasema na kanisa sana. Tusome kwanza Zaburi 127 pale pale juu ilipokuwa tunasoma 28, 128 mstari wa 3.
27 mstari wa 3. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Na mimi nasoma nafuatisha hapo. Watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watoto ni tuzo lake kwetu sisi. Tuzo maana gani? Tuzo jamani, tuzo. Sawa. Amesema, nitasoma tena. Anasema watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumepewa ni riziki, halafu ni tuzo. Kamalizia, watoto ni tuzo lake kwetu sisi, ni zawadi yake Mungu kwetu. Anatupa riziki ya watoto. Sasa kuna kitu ametuagiza kuhusu watoto. Mwenzenu nina shida, Mungu anisaidie. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 na wa 7. Huku kumcha Bwana nimekuta kuna upana mkubwa sana. Tunaweza tukajisahau, tunaweza tukamkosa Mungu, tunaweza tukaharibikiwa kwa sababu tu hatukukumbuka, hatukuzingatia anasemaje huyo Mungu ambaye tumesema ni Bwana na Mwokozi wetu. Kumbukumbu la Torati sura 6 mstari wa 6 na wa 7.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
Sasa naomba unisikilize. Umuhimu wa kumcha Bwana au faida za kumcha Bwana. Huyu Mungu ana mpango mzuri na sisi sana, mpaka anatupa riziki ya watoto. Halafu naambiwa ni tuzo yake kwetu. Sasa hajaishia pale, akawa na kitu cha kusema na watu wake kuhusu hiyo tuzo, kuhusu hiyo riziki anayowapa. Mungu nisaidie nisikukasirikie ili unielewe. Ana kitu anataka mimi na wewe tufanye kwa hiyo riziki aliyotupa. Maana yake na mimi nao. Kumbuka hiyo ni thawabu yake kwetu, tuzo ya yenye Mungu anatupa. Sasa anasema sikiliza ninayokuagiza leo. Anasema sikiliza, wafundishe tena, anasema yakae kwenye moyo wako, wafundishe watoto wako nyumbani. Sasa nimeangalia huko juu, angekuwa nielewa, nimeelewa sana. Angekuwa anasema angenisaidia kusisitiza kabisa. Anasema sikiliza ninachokwambia leo na kikae moyoni, fundisha watoto wako nyumbani unapokaa pale. Sijui naweza kusemaje, lakini kama tunamcha Mungu basi tutakuwa na hofu yake, tutakuwa na utii, tutakuwa tunafukuzia kuyafanya anayotaka tufanye. Maana kama tunajua hili ni jema na tunataka tufanye, hatujafanya, tunatenda dhambi. Na matunda dhambi hakuna atakayeonekana mbinguni. Sasa Mungu anisaidie, mbona jambo hili ni kubwa mno. Tumechukuliaje habari ya watoto ambao tumepewa ni zawadi? Anasema sikiliza, haya yanayokuagiza leo yakawa moyoni kwako. Anataka tumuisie yeye, lakini ametupa kitu cha kufanya katika hao waliokupa. Anataka wewe Wapandieni kweli za Mungu. Hiyo sura ya 27 ina mambo mazito tena mbele. Anasema hao wana wa ujanani mwako, hao ni mishale. Maana yake wasipowekwa sawa, hao hao ni hatari. Huku Mungu hujamtendea haki, hujamtii, hao hao ni mishale. Wewe unafikiri yule wa Luka 15 yule alikuwa na mpango na baba yake kwamba awepo duniani? Injili ya Luka 15 pale mwana mpotevu yule anaposema, mzee, mimi bwana nipe sehemu yangu inayoniangukia urithi. Unafikiri alikuwa anamwazia mazuri baba? Anasema kuna kaka nini mali hizo tunatakiwa tuzipate, nipe sehemu yangu. Ukute tu Ibu anasema jambo sijui. Yaani maana yake maisha yako hayana thamani kwake, anathamini mali. Na ile mara nyingi ni matokeo ya vile ulivyomlea, vile ulivyompandia, ana vitu gani anakukadiria. Huyu hapa anachelewa, maisha yamenigonga wakati ana faida gani? Utembee achukue mali, haijalishi ulitesekaje kupata. Amejengewa nini kuhusu Mungu? Anajua nini? Na atajuaje kama wewe huwezi kumjulisha? Dunia iko tayari pale, nampandia atakumpandia. Kanisa, niombe kwa mara nyingine nitoe mwaliko. Kumcha Mungu ni ile hali ya kufuata, kutenda, kuyatii na kuyafanya yale ambayo Mungu anatuagiza. Na kumbuka lile jema ambalo unatakiwa kulifanya, tena unalijua, hulifanyi, wewe unatenda dhambi. Sio Mwenyezi amesema ni dhambi. Sasa huyu akafanua, hakuzunguka na sentensi kule, kafanya hivi. Haleluya. Wako huko ni vizuri kuchangamka. Hao jamaa wakishafika umri fulani, huwezi kuambia chochote, wana ya kwao, utakuwa umeshachelewa. Lakini leo nakwambia kaa hapa, tunaanza ibada. Mbisha Yesu nikafurahi kafika pale, ni kule mshanga nipo bondeni, tupo tunakaa. Nisikia vizuri. Kadogo kajukuu ka yule askofu. Tuko pale, unajua kule joto, tuko tu nje tunakaa. Kakawa kanapita hivi akasema Yesu apenda watoto. Katupita hivi. Mimi nikazingatia, nikasema bwana, umesikia mtoto yule anaimba hivi? Umesikia mtoto anaimba wimbo anapita hapa. Si mjukuu wako? Akasema eh. Nikasema mwite. Babu, babu. Kakarudi. Akakaa, akauliza, wewe ulikuwa unaimba? Akasema unaimba nini? Akasema Yesu penda watoto. Sasa wenyewe wanajua Yesu anawapenda. Halafu wewe habari za Yesu huambii. Kwa hiyo Mungu atakuchangamkia wewe kuliko wao. Mbaya sana, maana yeye hilo ni agizo, na kumcha Mungu ni kufanya au kuyatii maagizo yake, kutenda anachotaka tutende. Sasa mimi na wewe tunalojua hili ndio tunatakiwa tulifanye ni jema, tusipolifanya tunatenda dhambi, na watenda dhambi hawana mbingu. Sasa tumeacha nani hizi pere, tumeacha, unajua na, au nafikiri wazee kama mimi inashindikana kuwa na mtaa wa pili na watatu kama mama kengine, au nafikiri inashindikana? Ha, ninyi wenyewe unafikiri tu vijana tena kana kuweka sawa hivyo hivyo na umama wako.
Kufundisha watoto waliokupa zawadi umegoma, halafu najihesabu naenda mbinguni. Unasema watoto hawasikii. Wa kwanza kutosikia si wewe. Umesikia Mungu alichokuagiza? Watoto waupate wapi usikivu wakati wewe sio msikivu? Kidogo. Wewe si wewe. Toa hata kutoa kiubozo hutoi. Sasa hapo unasema watoto hawa hawasikii. Watoto hawa. Watoto hawa wewe. Sasa umewapandia kitu gani? Wanajifunza nini kwako kuhusu Mungu? Wanajua nini? Ni kitu gani waambukiza cha Mungu? Sasa mwongeni ile hiyo. Ndio mnaanza kusali. Pandeni vitu vya Mungu kwa watoto. Ni agizo la Mungu, sio la kwangu. Kwani mimi ndio naagiza? Nimesemaje siku hizi? Nimesemaje hapo? Hili ni agizo la nani? Au ni agizo la kanisa? Ni kanisa ndio tunakuagiza kufundisha watoto? Kama ni kanisa la TAG ndio tunakuagiza kufundisha watoto? Nani anakuagiza? Sasa mimi ni mtumishi tu wa Mungu jamani, napewa kukumbusha. Maana pia nikipewa nikumbusha alafu nisijakumbusha nadaiwa. Maana watu bwana jambo hilo ndio angalau. Nitapata mmoja wa watatu wangapi? Sasa ila ni kweli. Umepewa zawadi na Mungu watoto. Kumcha Mungu ni kufuata yale maagizo aliyotupa. Wewe ndio mcha Mungu, ndio mwenye heri. Kivingine unaingia kwenye ole. Heri na maana ni bora, inafaa, ni vizuri, inatakiwa na ni salama mtu kumcha Mungu. Hata kama sijajua vizuri sana, lakini kwa kweli ujue uchaji Mungu ni kuyafanya anayotaka kufanya. Ambaye anajisikia vizuri, watoto wake wezi, mtoto wake ombeaji, mgomvi tu, mtoto wake mlevi, anafurahia kweli kwa kweli, yule ndio wa kwangu. Utatafuta hata namna yoyote kweli mtoto. Ai, tujifiche wapi? Maana aibu ile hukwepi. Jamani, Mungu atusaidie. Mungu wa Mungu atusaidie. Naomba usimame.